Ni ibada ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Na hapa ni katika msikiti wa Ar-Rahman uliopo katika kata ya Msamala manispaa ya Songea, ambapo waumini wa Kiislamu wanalazimika kuswali nje kutokana na kushindwa kukamilika kwa ujenzi wa msikiti huo. Sheikh Hamis Hamza anamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na wadau wengine kusaidia kumalizia ujenzi wa msikiti huo ambao unahitaji milioni 26 ili kukamilika.
Tazama leo Waislamu wameswali nje na hawakusalia ndani. Hii ni kwa sababu jengo halijakamilika, linahitaji maboresho makubwa kama hivi hatua za awali za kuwezeka, lakini pia finishing. Baada ya kuwezeka kunahitajika finishing ili hatimaye jengo liweze kutumika na waumini. Kwa hivyo nitoe wito kwa wote ambao wanatazama sasa hivi na wale watakaosikia taarifa hizi, basi waweze kutupa support katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha ujenzi wa jengo hili. Akaunti yangu kwa Mheshimiwa Rais, rais ambaye ni msikivu, rais anayejali madhehebu ya dini na hutoa mchango na misaada mbalimbali kuhakikisha kwamba madhehebu ya dini yanaendelea. Wito wangu kwake Mheshimiwa Rais, kama ananisikia, basi atuone na sisi Waislamu wa msikiti wa Rahmani Msamala, aweze kutoa sapoti yake ili tuweze kufanikisha kukamilisha ujenzi wa msikiti huu.
Sheikh Isa Chamajaa ni imamu wa msikiti wa Ar-Rahman, anasema nguvu za waumini ndio zimefanikisha ujenzi wa msikiti huu mpaka ulipo sasa, huku akitoa shukrani kwa umoja unaoonyeshwa na Watanzania katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Muda huu wa gonjwa hili la corona, kwa sababu nchi nyingine wamefungiwa, lakini rais wetu amekuwa ni jasiri na ametanguliza sana mbele kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo. Kwa hiyo mimi kama ni imamu mkuu wa msikiti huu nazungumza kwa lugha yetu sisi huko watu wa Songea kwamba chonde chonde sana, kwamba tunaomba yoyote anayosikia ombi letu hili basi atuunge mkono, atusapoti katika kutumalizia msikiti wetu huu.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya waumini wa msikiti huo wamesema ipo haja ya Waislamu kutoka kila pande ya Tanzania kuchangia jitihada za ujenzi wa msikiti huo.
Naomba Waislamu wenzangu, hususan tunaishi sehemu ya Mkuzo, Msamala, Madizini, Mji Mwema, jaribu kuchangia msikiti ule tuwasaidia mashehe.
Msikiti wetu bado haujamalizika, zinatakiwa jitihada za hali na mali ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo pia natoa wito kwa wafanyabiashara wote tuchangie msikiti wetu wa Msamala Al-Rahma ili tuweze kufanikisha kuuwezeka.
Tupo kwenye ujenzi wa huu msikiti huu hapa mkubwa kulingana na mazingira tulionayo, kwa sababu watu pia ni wengi kwa sasa na mahitajio ni makubwa zaidi ya msikiti. Kwa hivyo tumeamua tujenge huu msikiti hapa mkubwa ambao utakayeweza kukidhi pengine mahitaji ya wanamsamala huu kwa ujumla, watu wote, kwa sababu tunaamini kuwa Msamala ndio utakuwa msikiti wa kwanza kabisa mkubwa katika hili eneo letu.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment.